Tushafanya na tushamaliza na ndio maana nikaja huku.
Na
Umejiandaje msimu ujao? Azam FC imemtambulisha kocha mpya Florent Ibenge.
Msimu ujao mzuri, tumejiandaa vizuri. Nadhani mambo hayo singependa kuyazungumza mimi. Ningekuuliza uongozi wa mchezaji.
Ibenge
Ujio wake mzuri, kama mimi mchezaji nimefurahi. Anakuja kocha mzuri mwenye CV kubwa, tutafanya kazi ili maisha mengine yaendelee.
anategemea support kubwa kutoka kwenu wachezaji ambao mpo. Kuna mwahidi nini kocha?
Sasa tuna maahidi mazuri tu, tuna maahidi mazuri kama yeye anapotutegemea, tunamtegemea yeye. Kwa hiyo sisi kadri ya uwezo wetu tukiwa uwanjani tutapambana na kuipambania Azam FC. Hakuna kitu kingine.
Pengine tunataka kujua anapokuja mwalimu mpya kama hivi, pengine kuna namna yote labda mmepata nafasi ya kuzungumza naye nyinyi kama seniors members kwenye timu,
Faisal, labda kila mchezaji kuona anafanya
Tunapata kuzungumza naye mwalimu.
ujumbe wake umekuwa nini?
Na sasa hivi sijaonana naye. Kwa kweli sijaonana naye, lakini nikirudi camp nitawezekana akatuita tukaongea naye na tukaelewana vizuri.
labda kila mchezaji kuona timu yake ifanya vizuri na pengine kuchukua mataji ambayo wanashiriki. Kwako Faisal, kwa usajili huu ambao timu yako ya Azam tunaona inaanza kuijenga upya kikosi chake, mnaona mataji kwa msimu ujao?
Sisi kama wachezaji tunakupambana na kila timu malengo yake kuna kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, kama Mwenyezi Mungu tujalie kuchukua ubingwa basi tutachukua.
Tutegemee kuona pia ndani ya Azam FC.
Siwezi kuzungumzia hilo yangu.
Eh?
Siwezi kuzungumzia hilo.
Kocha amekuja viwango, ni mwenye uzoefu wa klabu bingwa.
Siwezi kuliongelea hilo langu. Kwa hiyo niulize maswali ya Azam FC. Sisi kama wachezaji tumempokea vizuri na tutafanya kazi naye vizuri.
Tutarajie Faisal Foundation msimu ujao.
Inshallah kama ninavyofanya kila mwaka basi na msimu ujao nitafanya.
Hiyo itakuwa ni nyumbani Zanzibar ama eneo tofauti?
Nitafanya nyumbani Zanzibar. Kama kitokea sehemu nyingine ya kufanya basi nitafanya.
Bana, hongera.
Asante sana. Anafaa kabisa.
Vigezo.
Wewe uone mechi ya leo mipango ilikuwa ni mizuri, timu inaondoka vizuri.
Nilopita mlifungwa 6. Tulitegemea kuona msimu huu.
Kocha alikuwa yupo, kocha karudi.
Sio vipi wenu.
Mimi nilikwambia, sasa kwambia, au tumekosa sie.
Hata nyie.
Subhanallah.
Kombe linaenda ili
Aliendi leo tunashinda leo.
wenzenu wanashinda huko nyinyi mnakosa.
Tunashinda. Tunashinda mechi.
Lakini msimu uliopita ndio safari hii tulitegemea nyie mngelipiza kisasi, lakini mmeshinda.
Tuambie. Mipango matumizi. Mipango sema matumizi, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata sare, wacha tuone penalty zinaendaje.
Kwa kifupi kocha
Kocha hajafeli mpaka sasa hivi. Shampitisha jampa right kubwa.
sasa
Hajashindwa, mpira una matokeo matatu.
ila ushindi Jobu umeonaje safari hii?
Lazima leo. Wako vizuri, wamejipanga, lakini sisi tumejipanga. Au tutafungwa? Bado. Ndio penalty ya mwisho hiyo.
Hebu zungumzia pressure ikoje?
Pressure kubwa. Wewe una pressure kubwa lakini
Ungekabidhiwa wewe kijiti
ya?
ungekabidhiwa wewe kijiti cha
Ya penalty. Mimi singeenda.
kwa nini?
Singeenda. Ningezamisha jahazi tu.
Mtume
Tegemee kukuona kwenye mchezo mwingine tofauti na huu hapa Morogoro. Leo mmemaliza hapa mechi huku. Tegemee kuona sehemu nyingine sasa.
Hapana, mimi nishamaliza.
Wewe ndio ushamaliza.
Nishamaliza.
Bado tunaona
Subiri mwakani tena.
mpaka mwakani.
Mpaka mwakani inshallah kwa
timu Jobu wameshinda.
wameshinda?
Timu Jobu wameshinda.
Kweli?
Baada ya mchezo.
Michezo kama hii ina maana gani kwa nyinyi wachezaji?
Ina maana kubwa, tunarudisha kwa jamii na kila baada ya msimu ukimaliza tunapenda sana kurudisha kwa jamii ili watu wengine wafurahi, waone wachezaji wao ambao wa timu zao pendwa. Hivyo yani. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama.
Mlikuwa
Hivyo.
Zanzibar.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.